Mpaka leo anakusababisha kwamba wewe ndugu yako anateseka, alafu unashindwa kufanya kitu chochote kile. Angalia, umuone huruma Mazonge.
Siwezi kukubali eti nikafumbia macho Mazonge anafanyiwa unyama alafu mimi nikae tu kimya. Haiwezekani bro, haiwezekani.
Ya, Mwina, kwa kweli jambo hili linaumiza sana. Kuna muda nahisi kama sisi ndo tumeumbiwa tu matatizo, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Lolote ambalo Mungu anaruhusu kwa mwanadamu linakuwa na sababu mbele yake. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kaka. Ninajua unaumia kwa sababu sisi ni familia. Pole sana dada Haja. Ninajua unapitia wakati mgumu sana. Ninajua ni kiasi gani jambo hili linakuumiza, lakini mimi nahisi tumwachie Mungu, maana ninaamini hiki ni mtu mzima. Kama kuna jambo lolote baya limemkuta, basi tutajua. Jambo la msingi ni kumwombea huko alipo, maana hatujui yupo katika mazingira gani. Na pia tuendelee kuulizia, huenda tutapata majibu yake. Lakini ukisema ukae unalia unawaza, haitoleta picha wala haitoleta maana. Jambo la msingi ni kumwambia Mungu kila wakati na kujaribu kuulizia sehemu mbalimbali, huenda tukapata fununu zake ni wapi alipoelekea. Mimi siamini kama anaweza kupotea mtu mzima, labda tu kuwe kuna jambo lolote baya limemkuta.
Asante sana kaka Mwanji. Kinachoniumiza akili kila siku mimi ni kuhusu hiki. Sielewi hiki amepatwa na nini. Sielewi ni shetani gani alompitia mdogo wangu. Huko alipo sifahamu kama ni mzima au amekufa, yote anajua Mungu. Ila sio hiki tu. Sasa hivi nina vita kubwa ambayo ni kwa mdogo wangu Enieni. Enieni hataki kabisa kusikia unamshirikisha Mungu katika swala la upoteaji wa hiki. Enieni hataki kunielewa kwa chochote kile. Kila ninachomshauri hataki kunisikiliza, hataki kunielewa. Enieni amefikia hatua ananiambia mimi Mwanji niendelee kubaki na Mungu wangu ninayemwamini Mungu nisiyemuona. Yeye yuko tayari kufanya lolote lile kwa njia yoyote ile, imradi afanikishe kujua ni nini chanzo cha upoteaji wa hiki. Lakini nilimkumbusha tukumbuke wazazi wetu walikuwa ni waumini wa dini, kwa nini tusimtegemee Mungu? Mwanji, waganga wana njia nyingi. Waganga ndo watu wa kwanza wanaweza wakasalitisha kizazi na kizazi, ndugu na ndugu. Lakini mdogo wangu hataki kunielewa.
Katika hali ya kibinadamu, Enieni ana haki kabisa ya kuwa katika hali hiyo, kwa sababu ni mdogo wenu, ni damu yenu. Lakini mimi nahisi angepaswa kutulia na kutuliza akili pia. Lakini kama ataendelea kuwa na hofu zaidi, anaweza asipate majibu na mwisho wa siku akachukua maamuzi ambayo ni hatari. Mimi nitajaribu kukutana naye, nitamtafuta, nizungumze naye, nimueleze, huenda akanielewa. Lakini kwenda kwa waganga sidhani kama ni suluhisho la maisha ya mwanadamu. Unaweza ukaenda kwa mganga na ukapoteza kile ambacho ulikuwa unakiamini utakipata. Lakini pia huwezi kuingilia maamuzi ya mtu, maana moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo wacha nione kama nitapata bahati ya kuongea naye, nisikize atanijibu kitu gani.
Asante Mwanji, na mimi nashukuru kuona unaniahidi kuwa utaongea na mdogo wangu. Ila vipi kuhusu Mazonge? Ajambo?
Nahisi mimi naye hatujatofautiana.
Maana ugomvi ulionao kwa NN kwenda kwa waganga, na mimi sasa hivi na ugomvi huo huo na Mazonge anataka kwenda kwa waganga. Kwa hiyo tumwachie Mungu.
Mwanji, ndugu yako bwana, mi nimepata mpenzi. Yaani hivi ninavyokuambia sasa mimi nina mtu wa kuendana naye.
Acha.
Ehe. Unajua kuna dada mmoja hivi alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa akiimba kile itwapo leo, mimi nakupenda nakupenda. Ila sikuwahi kuona kama anamaanisha. Hivyo nimeamua kumpa nafasi. Na anaweza nikasema amekuja wakati sahihi kwa sababu niko na kajioma kidogo. Kwa hiyo nitapata sehemu ya kudeka deka. Sasa unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tangu utoto tumekuwa tukicheza pamoja. Hivyo shida yako ni shida yangu pia Mwanji. Nimejaribu kuchakata na kutafakari, nimeona huyu mwanamke nimlete amsaidie Mazonge. Au unaonaje?
Kwa hiyo inadhihirisha kwamba sisi ni ndugu, ni marafiki tulioshibana. Utakuwa umefanya kitu kikubwa sana, lakini hofu yangu tu ni kwamba je, huyo shemeji ataweza kukubali?
Sasa kaka anapokataa na mimi ndo namwacha, kwa sababu hatakuwa anipendi hata mimi. Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Sasa yeye kama ananipenda mimi, kwa nini asipende na ndugu zangu? Jamaa zangu. Ila mimi naamini atakubali kwa sababu kiukweli ananipenda sana.
Sawa, kwa kweli ndipo utakuwa umedhihirisha urafiki ambao mimi na wewe tulionao.
Kwa wanataka kuniambia urafiki wetu ulikuwa unauona wa mashaka mashaka, si ndio?
Sina maana hiyo.
Hamna, natania tu. Basi sawa, vipi? Nimlete kesho ama baadaye?
Wewe tu, kwa sababu Mazonge yupo kama unavyojua, anahitaji msaada muda wote.
Kwa muda wote. Basi mimi acha nikuache ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Shukrani sana. Pamoja kaka.
Haya.
Kijiji chenu kina waganga wajuaji sana na wanapenda chokochoko, lakini mimi sikuja kwenye vita. Mimi nimekuja kutafuta maji na kitambaa, vitu ambavyo vina thamani kubwa sana kwangu. Kuna waganga wajinga wajinga wameutaka, nimewapa. Walitaka kuwasha moto, nimeuzima. Nimewaachia majivu ambao wameshindwa hata namna gani ya kuweza kuyatumia. Mtu mzima na mtu nusu, yaani amaanisha kijeba. Walitaka, nimewapa, nimewaua.
Hao watakuwa ni Wakongo.
Watoto wadogo alafu wajasumbua. Hao hao nimewafinya, nimewafinya kwa ndani nikawaua. Haya, na wewe kazi ambayo nimekupatia umefikia wapi mpaka sasa?
Sikuweza kufanikisha, na sikuweza kufanikisha kwa sababu kuna mwenzangu aliagizwa na mkuu wangu, na tayari alikuwa ameshapata hayo maji pamoja na kitambaa, lakini wakati anarudi alikutana na mtu na akamshambulia, na kwa mujibu wa maelezo wake mtu huyo ana nguvu sana, kwa hiyo alimzidi uwezo na kujikuta ameyapoteza hayo maji. Lakini kusudio langu lilikuwa akiafikisha nikuletea hayo maji pamoja na kitambaa.
Aliweza kuambia huyo mtu anafanania fanania vipi?
Hapana,
Sawa. Sasa endelea kupambana kuhakikisha kwamba unayapata hayo maji na hicho kitambaa, na ahadi yangu iko vile vile.
unadi tiamboa.
Na labu.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ n'uwe? Ije ụwa m, ọ bụ onye ka m ga-ekpesara? Ma Chukwu Okike.
Ah. Ah.
Mbona unacheka? Na unacheka nini?
Ah. Nimefurahi sana kuona kunywa juisi ambayo nimekununulia. Na pia kuwa ni mtu mwenye furaha.
Onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Nisikilize Samiri. Kama hutokubali kama ile mimba ni ya kwangu na mtoto atakayezaliwa ni wa kwangu, basi siri hii nitampelekea Mwanji na kumwambia kila kitu tulichokifanya.
Iki. Kwa nini tufike mbali tena huko? Mimi nishakubali kila kitu. Mimba ile ya Mazonge ni yako, mtoto atakayezaliwa ni wako. Kwa nini tena uanze kupeleka ya maneno, uanze kupeleka peleka umbea ya nini sasa? Sasa sikuharibiana kweli, tunaharibiana hivi tuanze kuanza kunani kuchafuana kwenye kijiji kweli? Sikiliza, lakini pia kama utasubutu kumpelekea Mwanji, jua wewe mwenyewe anaweza kukuchinja au kufanya kitu kibaya, maana na wewe pia unahusika.
Mimi sitojali chochote, kama mbwai na iwe mbwai, kwa maana sumelianzisha mimi nalimaliza kwa mtindo huu.
Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu Okike si m nwe olileanya, olileanya ọ sị na ọ ga-adịrị m mma.
Eni, mbona haya ndugu yangu? Kuna nini tena? Yaani unatembea kiasi kwamba hata mbele huangalii. Yaani bila mimi kukusemesha ulikuwa unaniparamia. Mbona hivyo?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapa nilipo akili yangu tayari ishaanza kuchanganyikiwa. Yaani kuhusiana na tatizo la mdogo wangu linaniumiza sana kichwa. Yaani najikuta mpaka nashindwa kula, nashindwa kulala, nashindwa mpaka kufikiria vitu vya msingi, vitu vya umuhimu kwenye maisha yangu. Yaani hapo unaponiona bwana Mwanji, nilikuwepo na wai hapo, kuna ndugu yangu ameniambia kwamba yeye kuna mganga anamjua, mganga madhubuti. Aliniambia kwamba ni muwai asubuhi. Kwa hiyo hapa najisi kama vile nimechelewa na ndio maana nipo lesi.
ili mradi anipeleke kwa mganga.
Eneni, ni kweli inawezekana umechanganyikiwa kutokana na upotevu wa mdogo wako, lakini mimi sitaki kuamini kwamba kwenda kwa mganga ndo suluhisho. Kitu cha msingi ni kumwachia Mungu na kumuomba Mungu kila wakati, kwa sababu hatujui hiki huko aliko na mazingira gani, lakini naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Jicho lake linaona kila mahali, jicho lake linaona kila sehemu, kwa sababu hii dunia kaiumba yeye na vyote vilivyomo kaviumba yeye. Kwa mimi ninaomba ndugu yangu, achana masuala ya waganga. Mganga ni mwanadamu kama wewe, lakini kumbuka pia Mungu hapendi watu wanaomwamini mwanadamu. Mungu anapenda watu wanaomwamini yeye aliyetuumba. Acha fikira hizo kaka.
Samiri,
Aje?
be vipi?
Safi kwema?
Kwema, uko poa?
Niko poa tu.
Samiri, nilikuwa naomba nikuulize. Hujapata taarifa zozote kuhusu hiki huko mtaani?
Hapana. Kuhusiana na mdogo wako Ikis, hakuna taarifa yoyote ambayo nimeipata. Maana nimejaribu kuzunguka kijiji chote hiki, sijapata fununu hata moja kuhusu hiki. Na kingine pia, kakako Eneni ameshawahi kunifuata na kuniulizia hili swali unaloniuliza wewe. Licha ya kuniuliza tu, mimi kama ningejua hiki alipo, lazima tu ningekuwa nimeshawaambia. Inaniuma, siwezi kukaa kimya nikalifumbia macho jambo kama hili. Yule alikuwa ni rafiki yangu, lakini pia kama unavyojua nyinyi kwangu ni kama ndugu. Kwa nini niwafiche?
Basi sawa. Samahani. Lengo langu nilikuwa ni kukuuliza tu, kwa sababu wewe na Iki ni marafiki wa karibu sana, na isitoshe nyinyi ndio vijana mnaoshinda katika mizunguko yenu.
Sawa, usijali juu ya hilo. Siwezi kupata taarifa nikashindwa kuja kuambia.
Oh, basi sawa. Lakini Samiri, nakuomba ukibahatika kupata taarifa yoyote ile kuhusu mdogo wangu Iki, tafadhali naomba uje utupe taarifa, bila kujali ni zuri au baya.
Sawa. Lakini na mimi ningependa nikuombe kitu. Kaa na Eneni vizuri, kisha mshauri aachane na fikira za kwenda kwa waganga. Kama ataenda kwa waganga, mtajikuta mnaharibu sifa ya wazazi wenu.
Asante Samiri, asante kwa kujali, nashukuru.
Sawa.
Mwanji, nilitegemea kwamba umenisimamisha hapa, labda utanipa maneno ya kunifariji au ya kunipa nguvu kwamba na mimi kwenye swala hili nisimame kidete ili niweze kumpata ndugu yangu. Unaniambia masuala ya Mwenyezi Mungu. Mwanji, mimi nimehangaika, nimekwenda mpaka serikali za mitaa kule, nimehangaika mpaka kwa mwenyekiti, nimekwenda mpaka kwa mjumbe, hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kutoa msaada kwangu mimi. Nilitegemea kwamba serikali ndio itakuwa kipaumbele cha kuweza kusaidia sisi wanakijiji, lakini hakuna. Mwanji, naumia. Naumia hiki anapopotea, alafu mimi nipo nahangaika kikili kikili, simuoni ndugu yangu. Siwezi. Yaani nakwambia hivi, mimi sasa hivi niko radhi kuonekana hata mshirikina. Sawa tu. Acha tu kila mtu anijue kama nini mshirikina. Mimi mshirikina natangaza kote. Mshirikina, mshirikina. Sawa tu. Mwanji, nakwambia ukweli, nakwenda huku kwa mganga. Haki ya Mungu, nikija kubaini kwamba kuna yoyote amehusika kwenye hili, sitokuja kumwacha salama. Lazima nihakikishe nafanya kitu chochote kile ambacho kijiji kizima kila mmoja atabaki mdomo wazi kuniangalia mimi. Mwanji, hayo mambo ya kusema kwamba unakaa unamtegemea Mwenyezi Mungu ambaye asionekana ndio mpaka leo anakusababisha kwamba wewe ndugu yako anateseka, alafu unashindwa kufanya kitu chochote kile. Angalia, umuone huyu Mama Zonge.
Amuone huruma Mazonge. Mazonge anahangaika, Mazonge amebakwa, Mazonge ametiwa mimba na watu ambao hata hawajulikani. Mpaka leo hii kijiji chetu hajafanya kitu chochote kile. Siwezi. Siwezi Mwanji. Kwenye hili hata wewe kama utaniona mimi mbaya, nuksi, sawa tu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya. Mdogo wako ameshakufa siku nyingi sana, na kifo chake kimesababishwa na rafiki yake kipenzi.